Hebu nisikilize basi. Ingia ndani tuongee tuyamalize. Sawa? Unapopiga kelele hivi unajaza watu sasa hivi hapa.
Ungekuwa unataka ustaarabu wa kuongelea ndani usingeleta mwanamke ndani. Sijui unanielewa? Mimi ndani siingii.
Kwa nini uingii ndani unajaza watu? Ingia ndani tuongee tuyamalize.
Acha niwajaze. Si umetaka mwenyewe, mara yako ndio unasababisha niwajaze watu.
Kwa hiyo huo ndio ustaarabu. Yaani huo ndio ustaarabu unapaza sauti hivyo.
Ndio.
Huu mtaa mimi naujua. Sasa hivi watu watajaa. Hebu njoo ndani basi tuongee.
Naomba uniache.
Unajaza watu huu mtaa mimi naujua, ingia ndani tuongee tuyamalize. Tatizo liko wapi?
Niache, sitaki.
Wewe. Ndani bwana tuongee.
Umetoka wapi? Na kwa nini unakupigia simu zangu upokee?
Nimetoka kwa rafiki yangu kutembea.
Kwa nini hujafundwa? Au umejisaulisha kama wewe mke wa ndoa? Ushakuona wapi mke wa mtu anatoka bila taarifa? Umenipa taarifa kama unatoka. Kwa hiyo sasa hivi unajitokea tu unavyotaka, si ndio? Umejizima data. Ni kuachia wafie, si ndio? Au kwenu ndio ulivyofundwa? Mke kabisa wa ndoa wa mtu anatoka bila taarifa. Ni kweli?
Kwani nani alikwambia kwamba kufundwa kule tunafundwa kuhusu kuaga? Baba, kuna mambo mengine ya muhimu sana tunayofundwa, sawa? Alafu siku hizi umekuwa unajifunza mipasho eh? Yaani mipasho au sio? Alafu kingine, wewe aliyokuambia kwamba ndoa gereza ni nani? Kwamba akifungwa mtu atoke. Hii ni ndoa baba, sio kifungo.
Makoba alikuwa mume moyo wa kikimya, lakini mke akasikiliza sauti za nje, akaanza kudarau, akajipovo, akaona nje kuna raha kuliko heshima ya ndoa.
Ah, ushalijua jiji eh? Sasa hivi unanipandishia mikibesi yani. Sasa sikiza nikwambie, wewe ni kichwa cha treni tu, mimi ni mabeo. Yaani wewe ni jana nitakuhamisha hapa mchana kweupe. Watu wote wakikutazama, wakiwa wanacheka, watu watacheka hapa. Unijui vizuri wewe. Mimi 45 akili zangu nazijua mwenyewe. Tena bangi navutia chooni. Wewe jifanye umepinda. Na unaona nijibu hivyo wewe.
Shortcut. Shortcut.
Shogangu. Leo nakwambia shogangu, leo nimekutana na kitu kizito. Mama nimekunjwa. Nimetikiswa. Mama nikakunjwa, nikakunjwa, nikakunjwa. Namshukuru Mungu kimwili chembamba. Nilivyoporonyoka poronyoka mimi wewe. Huyo nilivyopata tu penyo nikakimbia. Shosti. Leo kingenikuta kitu kizito.
We. Yani kama nakuona vile mwanangu mwenyewe.
Kiberiti huyu, kiberiti mtundu mzee wa kukiwasha, lakini leo nimewashwa. Mama nimewashwa, nimegarauzwa, mara nikawekwa chini. Bila kuwa na kimwili hiki. Mara nikamponyeka huyo nikakimbia.
We.
Wewe unaniweza mimi wewe? Mimi ndo kiberiti wewe, nimeshindikana.
Tayari.
Sasa je, mimi hapa mtoto naye mbona natamba naye? Hey, nakupendeaga hapo. Sasa vipi? Ipo?
Wewe mwenyewe unajua kusema mimi ni mtoto wa mjini. Yaani kiberiti nilichangamka tangu zamani, kiberiti wameweza kukitumia tangu zamani. Kwa wanaokitumia sasa hivi sio wa kwanza. Yaani kiberiti kimeanza kutumiwa tangu 1000 na ngapi huko?
Toka tunatumia hivi mpaka vimekuja vya gesi mpaka vimekuja vya mlipuko.
Sasa shoga yangu, mimi nilishachangamka tangu zamani. Sasa shuka la Kimasai niliache nyuma. Mimi hela kwanza. Hela afu vitu vingine vinafuata. Unachezea kiberiti wewe? Mtoto wa mjini wewe. Ha.
We.
Unaona sasa hizo.
We.
Ah, hapa na shuka la Kimasai na shuka la Kimakonde.
Hey.
Ya kiberiti. Sasa shoga yangu hapo wewe nakupa 10,000 na mimi nibakia na kilinda mfuko.
We.
Ha.
Haya ndio mambo sasa.
Unajua tena. Mjini hilo.
Safi sana. Kwa hiyo bi mkubwa ndio unapopenda hivyo, si ndio? Eh? Hivi bi mkubwa, naomba nikuulize swali. Maneno yenu yote ambayo mliokuwa mnaongea nimeyasikia. Kweli wewe wa kumpotosha Kiberiti? Eh? Mimi nilitegemea kwamba wewe ukamsimamia mtoto aweze kusoma ili elimu yake ije kumsaidia baadaye. Lakini unafurahia kabisa ujinga ambao anaofanya huyu. Unajua bi mkubwa, mimi tabia mimi siipendi. Yaani siipendi kabisa kwa sababu unampotosha huyu mtoto. Unamtengenezea maisha gani? Eh? Badala kumsi asome eti unafurahia maovu kama anavyofanya. Kweli? Siamini kabisa. Afu Kiberiti unafurahia kabisa. Kwa nini unashindwa kujiongeza? Mambo gani tunaleteana sasa?
Stop. Umemaliza? Au bado nataka uendelee kusoma gazeti? Eh? Sasa wewe mtoto wa kiume si bora ya huyu? Angalau hata amekuja tena hii. Wewe ambaye ndio unajiita mwanaume humu ndani, mtoto wa kiume nimekuzaa mie. Kitu gani ulichowahi kuleta humu ndani? Hata shilingi 100 nyekundu shehe kunipa. 100 tu. Shilingi 100 chuma hapo ulipo una. La, hebu niache mimi. Mambo gani? Mambo gani ndio hivyo bora ya kwake, yani ana faida kubwa sana. Najuta kuzaa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume wewe umekaa kama mzigo, mwenzako ndio hivyo kashatafuta kaleta hapa, nikifika unakula. Eh.
Bi mkubwa, hata kama tambua huyu ni mwanafunzi. Alafu isitoshe baba yetu sisi amefariki, tumezaliwa watu wawili tu. Kwa hiyo mimi nasimama kama kaka. Sawa, lazima niende naye sawa huyu. Wewe unampotosha nini? Eh?
Na hisi wewe ningekubana kati na kuzaa wewe.
Ah, sawa. Mimi ni mjinga. Mimi ninachokiongea hapa hakina maana, si ndio? Hakina maana kabisa. Eh? Bi mkubwa, mbona unakuwa hivyo? Tambua wewe ni mtu mzima. Na kuheshimu bi mkubwa. Msimamie huyu. Awe katika njia iliyonyoka. Kiberiti, nakwambiaje, mimi kama kakaako utasoma. Sikubaliani kabisa na upumbavu unaofanya kama huu. Umenielewa? Usipoangalia utanijua mimi ni nani. Nitakurekebisha wewe.
Wewe bwana wewe tutokee hapa.
Nasemaje? Nitamuonyesha huyu.
Oya wewe tutokee bwana, usituletee zesheni hapa, mwangalie vile.
Fresh.
Vipi huyu? Kachanganyikiwa.
Mama, mimi nakwambia huyu mwanao lazima ananitaka. Kwa sababu mtu kunichunguza chunguza kunichunguza gani kama huko?
Ndio hapo.
Kunichunguza gani kama huko? Kama ananitaka aseme. Mimi kwangu ninachoangalia sasa mpa tu, siangalii huyu ni nani huyu ni nani, siangalii udugu mimi hapa kwangu. Akileta hela mimi nampa mzigo. Siangalii kaka sijui nani. Ah, sicheki mimi.
Hey. Ah, huyo ndo Kiberiti wangu. Sasa Kiberiti ninayemjua mie. Mwanangu wewe poa joto. Mimi ndo mama Kiberiti bwana. Nipo lele lele mjini. Wewe fanya yako mwanangu. Wala sikutishe wewe. Sasa sikia shoga yangu. Ingia ndani hapo kuna kiugali na dagaa. Kafanya mambo ya kula kwanza, uweke mwili poa huo.
Mama na yeye.
Uongeze ongeze hizo nguvu ulizozipoteza huko mwanangu, au unaonaje?
Yaani mama naye jamani tayari ushaanza kwanza kunichefua. Yaani mama hivi mama umeniona vizuri mimi? Eh? Hivi kwa unavyoniangalia mimi naendana na ugali na dagaa? Eh? Mimi chips cook kama unavyojua mtoto wako.
We una baya.
We.
Hey, sasa kafanya hivi.
Ngoja basi
Kabadilishe kwanza iko kiguo kwanza, kajimwagie na vimaji kidogo tuelewe jasho la nuksi huko. Alafu uende zako kapate hivyo vichips. Ah. Tena. Aka. Huyo ndo binti yangu sasa. Ukisikia kiberiti, kiberiti ndo hicho. Ukikiwasha sha kimewaka. Hatuna baya mjini. Sasa je?
Nimekwambia hakuna kwenda sehemu yoyote. Sio unaelewa vizuri.
Nimesemaje? Nitaenda na una kitu kunizuia, sio unanielewa?
Nakwambia hakuna Wewe.
Hebu nipishege mimi.
Hebu nisikilize. Hivi unanichukuliaje? Mimi ni mume wako mjinga wewe. Sasa nakwambia hakuna kutoka kwenda sehemu yoyote. Nimeamua rudi ndani.
Na mimi nimeshasema nitaenda ninapojisikia kwenda kwa wakati wote, muda wote, saa yoyote. Na huna cha kunifanya.
Unasemaje wewe? Mimi kama nani? Yaani umesahau mimi ni nani, si ndio? Hebu
vipi, badilisha maamuzi. Endelea. Piga. Sio kupiga wewe. Nipige. Na nilikuwa nakusubiri huo mkono wako ushuka kwenye uso wangu. Ungejua nakutamani we mzee. Mimi nakutamani we baba. Alafu nisikilize. Koma kunifuatilia. Nitaenda pati yoyote muda wowote najisikia. Nitaenda popote kuonana na yoyote wakati wowote. Ndevu ile kama Osama.
Yeah!
Mama, habari za leo?
Salama, vipi?
Salama, kwema?
Kwema.
Nashukuru sana kukutana na wewe siku ya leo. Nafikiri ndio ile siku Bwana ambaye ameiamuru tukutane mimi na wewe. Ninaomba nizungumze mambo mawili kama sio matatu basi na wewe, haswa mambo ambayo yanamhusu binti yako pamoja naye. Kwa kweli, kwa mambo yanayoendelea katika mtaa huu, mambo hayo ni machukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Mtoto wako tabia ambazo anazieneza, na wewe mwenyewe ukiwa kama kishawishi, mambo hayo yanayofanyika ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu wa mbinguni amekwisha kutamka ya kwamba wazinzi, washerati, walevi, wezi hawatauona ufalme wa Mungu. Hivyo sitamani kuona mwanadamu aukose ufalme wa mbingu. Ndio maana nahitaji kukushauri uachane na hivyo vitu. Mtoto wako arudi kwenye kundi zuri la Mungu, na wewe kama mama yake uache kufanya hivyo. Umemgeuza mtoto wako kuwa kitega uchumi, umemgeuza mtoto wako kuwa biashara, anajizalilisha, haimpendezi Mwenyezi Mungu. Na kuomba sana mama, badilisha fikra zako, badilisha pia mtazamo wako. Mungu hajawahi kumwacha mtu, hatakubariki kazi ya mikono yako iliyo halali. Usitumie mwili wako kujizalilisha kwa ajili ya vitu vya kupita, kwa ajili ya dunia hii. Badilisha mtazamo wako. Mungu bado anawapenda mno. Na kuomba sana mama, mshauri vizuri binti yako aache matendo haya anayotenda, na wewe usiendelee kumfanya kuwa kitega uchumi binti yako. Kwa kweli sio vizuri. Mungu hapendi hata kidogo. Mama, napenda sana kila mtu aliyoko katika dunia hii auone ufalme wa mbingu. Nakupenda sana, nakupenda sana. Naomba ubadilishe mtazamo wako. Umenielewa mama?
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza?
Yanaweza yakaendelea mengine.
Sasa basi, wewe sio kazi yako kufuatilia mambo ya watu. Kama wewe si ni mchungaji, sijui unatangaza neno la Mungu, sijui nikalitangazia huko. Naona umekosa kazi za kufanya sasa. Kanisa limekushinda, unaanza kuingia mtaani kufuata majumba ya watu. Hivyo basi, fata maisha yako.
Usinifuatilie mimi. Mimi sio ndugu yako, sio jamaa yako, sio rafiki yako, sina unasaba wote na wewe. Sawa eh? Kwangu na familia yangu hayakuhusu. Naomba uyaache kama yalivyo. Kama umeshindwa kuchunga huko ndoa wako, sijui kufanyaje fanyaje huko kanisani kwako, usilete kwangu. Sijui unanielewa eh? Nimemuuza, nimemtupa, nimemchinja, sijui nimemfanyaje wa kwangu, sio wa kwako, sawa eh? Kama unaona rahisi sana, zawa kwako ufanye haya mambo yako. Lakini la kwangu mimi liache kama lilivyo, halikuhusu. Ole wako. Ole wako uendelee kunifatafata. Nyumba yangu haikuhusu. Nyumba yangu haifanyaje? Haikuhusu. Hiyo kazi yako nadhani imeshindikana mpaka unakuja sasa unaileta majumbani kwa watu. Ole wako. Ole wako uendelee kunifatafata. Maana ulivyonisimamisha hapa nikajua kuna jambo la maana unataka kuniambia. Kumbe huo utopolo utopolo wako. We, ole wako. Huo uchungaji wako huko sio katika nyumba za watu. Koma, tusiingiliane.
O Baba wa mbinguni, samehe mama huyu kwa sababu hajui alitendalo. Wakati wa kujiliwa kwako mwana wa Adamu, basi nafsi yake iwe imetakaswa. Amen.
Wife, hivyo kwenu ndio jinsi ulivyofundwa. Mke wa mtu kabisa. Unarudi saa hizi. Umetoka mchana, unarudi saa hizi. Na kile kidada, si kidada gani kile? Kinakuja kwenye mara ya mtu, kinakuchukua, afu atakusalimia kisalimia. Ni kweli? Ndio jinsi mlivyofundwa. Nyinyi wasichana sasa hivi mbona mpo hivyo nyinyi? Hivyo ndio ulivyofundwa kweli? Au ushalijua jiji sasa? Unaenda sehemu popote unapotaka. Au wakukufunda kukuambia jinsi ya kuishi na mwanamke mwanaume ndani ya ndoa? Eh? Wakukufunda jinsi ya kuishi na mwanaume ndani ya ndoa? Wewe mbona unanikera wewe? Ndio maana ndoa zenu hazidumu kwa sababu mnashindwa kujua misingi ya ndoa. Afu tunasema mpendwi, sio nini? Unataka mtu akupende vipi? Wewe katika siku umenikera, leo umenikera, tena umenichafua. Kwani mimi unanichukuliaje? Eh? Unanichukuliaje? Mimi ni mume wako wa ndoa. Kimekuja kishoga chako hapa. Kishoga twende, twende. Akija salimia wala nini afu unamchukua mke wa mtu kweli?
Kipi kilichokosewa hapa? Nisikilize nikwambie. Nilitoka niende nikakutafutie studio ufanye kazi ya kudirect watu kwa sababu wewe unapenda kuongea ongea. Neno la kuniambia mimi kila siku mke wa mtu, kama akili zangu hazijui kama mimi mke wa mtu. Kuanzia leo sitaki kulisikia. Hivi unajisifu mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu. Hii ni ndala ya kuvaa mke wa mtu. Na unapita ukijigamba mtaani, mke wangu, mke wangu, mke wangu, si ndio? Hii ndala ndio ya kuvaa mke wa mtu. Nisikize nikwambie. Nahisi hata kuolewa kwangu na wewe, wewe kuna kitu ulifanya wewe. Akili zangu timamu hazijakazi kafikiria kweli kuolewa na mtu mrefu kama yani kama mstimu. Wewe na unisikilize. Hilo neno lako kufundwa kufundwa. Wewe alokuambia tukifundwa tunafundishwa mambo ya kuondoka na kuaga kitu gani? Tulikwambia tunafundishwa hivyo? Kule tunafundishwa msingi kiuno. Upo? Kingine, unataka kunirudisha kwetu nirudishe. Sijaua. Nilikuwa nakula vizuri, navaa vizuri, naishi vizuri, nakoga vizuri na mitoko yangu kama kawaida.
Nimekuja hapa kwako sili vizuri, siogi vizuri, sivai vizuri, mitoko imefungwa kabisa. Alafu nakaza kuja mke wangu, mke wangu, mke wangu. Kama mume ni bora na mke ni bora, kauze sokoni.
Yaani wewe, yaani ulikuja hapa umepauka kama kipande cha muhogo. Wewe ulikuwa hivyo, ulikuwa mchafu kabisa. Nimekuja hapa na kupendezesha, sasa hivi unajifanya unaongea sana. Tutaona sasa, mimi nakwambia.
Shortcut. Maisha yamekatika, ndoto zimepigwa risasi kwa tamaa. Uliona leo, hukuona kesho, leo machozi yanamwagika. Maisha yamekatika, ndoto zimepigwa.
Kiberiti. Vipi, mbona hujaenda shule leo?
Unaniuliza wewe kama nani? Kama nani unaniuliza hivyo?
Unasemaje? Mimi nakuuliza kama nani, si ndio? Eti. Wewe unasemaje?
Wewe. Wewe mtoto unanitafuta nini mimi? Tazaa wa kwako ndo umfanye ngoma kumpiga piga, sio wa kwangu. Sijui unanielewe? Niachie mtoto wangu, usimpige pige ovyo. Tafuta wa kwako umpige pige kama ngoma. Tunaelewana? Maana wewe sijui bange zako hizo umevuta zinakuchanganya. Wewe tusipoangalia tutakupeleka Milembe. Wewe Milembe inakuhusu wewe. Hivi unatafuta nini? Wewe unajifanya mama mwenye nyumba hapa ndani? Kwa baba gani uliokuwepo nao? Eh? Mbona hujawahi kuleta chochote? Sijawahi kuona sukari yako, unga wako, wala chochote. Leo unataka kunifanyia mtoto wangu mrembo hapa ngoma. Ha! Wewe una matatizo gani wewe? Jamani, ho!
Kwa hiyo bi mkubwa, unalizika kabisa mimi anavyonijibu utopolo, si ndio? Anavyonijibu ujinga. Eh? Mimi wakuniambia mimi eti wewe kama nani? Mimi.
Kwa kipi? Kwa kipi iko cha kumnyosha? Umnyoshe, umpige pasi, umkunje, si umfanyeje? Baba, mimi mtoto wangu hanyoshwi, hapigwi pasi, hakunjwi, hafanyi chochote. Naomba jishikilie. Wewe bwana wewe, nyumba utaihama hii. Nyumba utaihama. Ole wako siku thubutu kumpigia. Yaani kumshika tu hivi mwanangu. Nyumba utaiona paa la moto hii. Utaondoka hapa kweupe. Niachie mwanangu. Ukidumu wako peleka huko, na kama kidumu iko wa maana, tuonyeshe action kwanza.
Lakini mimi bi mkubwa sijamuongelea mabaya. Nimemuuliza tu swala la shule, ananijibu mimi ujinga. Eh? Kweli? Unatetea mambo kama haya? Wewe sikiliza. Haijaisha. Haijaisha mpaka ishe. Utanijua mimi ni nani.
Be! Yaani huu mwili huu, unamwona mtoto wangu? Usijaribu kunigusa hata siku moja. Niachie mwanangu. Siku utakayomgusa, yaani kama labda sipo, alafu nikirudi nikute ushaondoka. Na nitakufunga jela wewe. Ole wako umshike huyu mtoto wangu. Ole wako. Nakwambia tena ole wako. Wewe unajitambua wewe? Wewe vipi? Katafute kazi ufanye huko. Usijui nini nini. Wewe koma wewe.
Kiberiti. Mshukuru sana bi mkubwa. Leo ningekunyosha.
Wewe bwana nini hapo zako?
Na bado. Shenzi mkubwa.
Usojua kuoga ukang'ara, usopaka mafuta ukatazamika. Kitu gani kutuletea pepe pepe pepe? Ah. Huyu ana matatizo gani huyu? Huyu naona sasa hivi bangi zinamchanganya huyu.
Yaani shoga yangu, nashukuru hata ulivyowahi. Kwa maana hapa sasa hivi hapa tayari nishachakazwa. Ha!
Mdomo tu, nguvu una. Ndio maana kule walikubaruza wakukimbiza. Ukarudi na viatu kawaachia.
Yaani
Ila mwanangu wewe kiboko. Sasa jitahidi yule pale yule akituletea session, tunamkamata, tunamweka chini, tunampiga, tunampiga, tunamchangia. Yule hata mawe.
Ha! Kumchangia na nani? Mimi mwenzako aka kwenye ngumi mimi hapana. Kwenye ngumi usinihusishe kabisa. Najijua mimi mwenyewe. Kula tu kwenye namshukuru Mungu kimwili changu chembamba nikapita hivi hivi nikatoroka.
We.
Sasa wewe unataka ni usichotoka kwa swala kuchangia mtu? Aka mimi nakimbia na kuachia game hilo wewe.
We hata mawe watu mbinu mpya nakupa watu wakikuzingua hata mawe rushia tupasua kokote pale afu pita hivi. Sasa wewe yule anakushinda nini? Eh?
Kuku wetu hapa bandani tunashindwa kumkamata tukamkunguta. Hata kama kalala ule usiku tunaenda kumtafutia pilipili tunamnywesha.
Shoga yangu atajikuta anapiga mimi. Mimi huu mwili wangu shoga yangu, mwili wa kubaruza huko, mwili wa biashara huko. Kama unavyojua mimi mtoto wako. Nikipita huku nimeuza 200, nikipita huku nimeuza buku 2, nikipita huku nimeuza 100 ngapi? Ndio hivyo kazi ya mwili wangu. Masuala ya ngumi. Mdomo huu hapa, mdomo ndo unaogombana. Ila sio masuala ya nini. Mimi mdomo mama hapa yaani nafunga mtaa kwa mdomo mimi. Ila masuala ya ngumi mimi yako usinihusishe shoga yangu.
Bwana wala hata usijali, hawezi kufanya chochote kama nipo hai mama yako. Mimi ndio huyo mama Kibiriti original. Hawezi kufanya chochote, nipo hapa. Wala hata usijali mwanangu, wewe pambana. Hapa tunapiga hela. Sasa mpa mambo yanaendelea. Una baya ila leo ulipatikana shoga yangu.
Baba nimekwambia niache. Sitaki. Kama ndio hela ndo tunatafuta hivi kwa nguvu. Baba koma wewe.
Oh, sikia wewe, mwanamke. Oh, sema wewe. Oh, sikia, umesikia? Oh, dharau mimi sipendi, au sio? Wewe mwanangu vipi unachukuliaje? Hela yangu ushachukua afu unachukulia poa, au sio? Unachukulia simple simple, au sio? Oh, umechukua hela yangu ya nini?
Kwani wewe hata wewe uogopi? Yaani kwa hilo guu kitoto kidogo beba mguu kama huo mimi nikupeleka wapi? Unataka unitoe kizazi mie? Unitoe kizazi mimi sije nikapata watoto. Wewe vipi wewe?
Hela yangu umechukua kama vipi nipe hela yangu, nipe 20 yangu. Mimi sichekeshi.
Yaani hapa sitoi hela wala sitoi chaneli, subiri.
Unasemaje wewe? Unajikuta chura au sio? Oh, asikia. Yaani mimi mwenyewe kwa kishandu kitambo. Oh, mtaa mzima wote unajua mimi ni nani. Oh, mimi nitakutafuta. Baridi. Oh, 20 kubwa babu. Oh, sio chukulia poa. Baridi sio chega. Baridi tunasomana.